Safari ya watu watatu ambao walikuwa safarini, wakaingia kwenye pango fulani usiku, jiwe likaziba. Mmoja katika hao anasema, mimi nilimwajiri mfanyakazi aje anifanyie kazi yangu hapa, na nikampa mbuzi. Akanambia, mimi huyo kwanza namwacha kutokana na pirika zangu nilizokuwa nazo akadha. Basi mbuzi ile kwa hakika kazaliana we. Siku miongoni mwa masiku anakuja ananiambia, nahitaji haki yangu unipe, jasho langu limetoka kwa kazi yako, nahitaji cha kwangu leo. Anaambia, mbuzi hawa wote ambao unawaona au kondoo ni wa kwako wewe, chukua halali yako, mali yako bwana, usinitanie mimi ninahitaji cha kwangu. Maana mbuzi kwa hakika ameshangaa kwa sababu ashakuwa ni wengi. Anaambia hakuna kukutania ila hicho ni haki yako kabisa, na sikuchukua hata mmoja mimi, wala sikumwambia kwamba angalau nipe mmoja kukusaidia kuchunga. Hapana. Ya Rabbi, ikiwa kwa hili mmelifanya kwa ajili yako, nakuomba utuondolee jiwe hili, basi jiwe hilo likajitenga. Wenzetu walikuwa hivyo, wanaogopa kabisa kabisa kwa vya watu, jasho la mtu wakiliogopa. Sisi mtu anakwenda nyumbani kwa mtu anajichumia tu, kakaribishwa muda mdogo tu, basi mtu anachuma, pengine ndani mle mnamtofaa, anachuma tu, anakula tu, pengine mnampera mle, anachuma tu mtu bila kuomba kumwambia mwenyewe, anachuma tu hakadha. Basi ya mambo kwa hakika, atadruna manil muflis, mnamjua siku ya kiyama alokula hasara nyie. Masahaba alijibu, sisi mtu ambaye tunamjua alofilisika alikuwa na pesa baadaye zikamtoka. Hapana. Mtume akamwambia sivyo hivyo, almuflis man yati yauma alqiyama, mtu aliofilisika ni yule ambaye anakuja siku ya kiyama bisalatin wa zakatin wa anakuja kaswali, kafunga, kafanya mengi, lakini anakuja pale kadhulumu, pale kachota, pale kafanya, pale katukana, pale kavunja heshima, ili mradi kwa hakika yatachukuliwa mema yake wapewe wenyewe, na kama atamalizika atachukuliwa maovu aliyofanya wale aliowanyang'anya apewe yeye. Thumma turiha fi nnari, kisha tu asukumwe atupe motoni. Ogopa sana kitu cha watu, ogopa jasho la mtu, itakuwa ni nadamatan yauma alqiyama, majuto mazito siku ya kiyama. Basi kwa hivyo la yajuzu, haifai kabisa kula matunda ya mti ambaye umekwenda kwake yeye jirani au mwenyeji wako umekwenda kwake, wala zar'ihi, wala hata kwenye makonda yake, pengine mananasi, mafenesi, machungwa, ukenda ukajitumia, haitakikani kabisa. La yajuzu illa biidhnihi, haitakikani kabisa kuchukua na kula illa kwa ruhusa yake huyo, illa labda pako pahala an yakuna muhtajan ila dhalika, awe shida imemshika sana katika hilo, napo pia amtake ruhusa mwenyewe. Illa an yakuna muhtajan, labda atakapokuwa ana shida ila dhalika, kuchuma tunda au kukama maziwa au kung'oa muhogo. Fal yunadi sahiba al-ibli, kama pana ngamia pale au mbuzi au ng'ombe, na mwite mwenye ng'ombe au ngamia au kondoo au mbuzi, au alhait, au mwenye ukuta fulani pengine amezungusha fensi kwenye mazao yake, amwite kabisa. Fa in ajabahu, akimkubali akamuitikia kwamba haya, nenda kachume au nenda kakame, basi atakwenda. Wa illa, na kama hatukubalika, falyashrab, na anywe. Ikiwa hatakubalika na anywe. Waliyakul, na ale, ghaira muttakhidhi khabnatin, isiwe tena anachukua hakiba, anabeba. Kwa vile amekwenda kwa hala kwa watu kwenye mishelisheli kule, akaona yeye popowe tu achume tu mpaka ya ziada. Pengine amekwenda kuna mfenesi kule, ana Hamu ya kula fenesi imemkamata, anaruhusiwa, lakini isiwe tena kuna kipande chengine anachukua na beba hati ya mfukoni, awachukuliwa nawe pengine ndugu zake huko, haitakikani hivyo. Tayib. Tunaingia mlango mwingine ambao unazungumzia adabu za kula kiumbe binadamu au jini. Yushra'u, katika sheria hii ya dini pamewekewa utaratibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu huu amewekewa nani? Mbwa? Hapana, hajawekewa mbwa. Aliwekewa binadamu kabisa. Lilakil, binadamu ambaye mlaji, inatakiwa atasmiyatu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kutaka msaada. Bismillahi, nataka msaada kumtaka Mwenyezi Mungu juu ya jambo hili la kula, akipitishe chakula hichi kikipita kwenye kinywa changu bila problem yoyote ile, kisipite njia nyingine, kipite njia ya kawaida. Na kama atakuwa ni kitoleo hichi, isiyo Mwenyezi Mungu chakula hichi anakichanganya ndani yake na mwiba, ikantoga katika shingo, katika roho ndani huko, ikawa tena ni taabu kabisa kulazwa hospitali Mnazi Mmoja kwa sababu ya hilo. Hapana, namtaka msaada Mwenyezi Mungu, maji haya ayapitishe vizuri, yasipita upande mwingine tena yakapiga fundo, yakazonga, yakaniumiza mimi kwenye koo, au yakaja akanipalia mimi yakapanda puani. Na namtaka msaada Mwenyezi Mungu, wali huu ambao naula mimi usio ukanipalia ukaja puani, ikawa ndiyo sababu ya kifo changu. Namuomba Mwenyezi Mungu msaada wa kula, nisaidie mimi mpaka nimalize kula. Hatimaye kwa kuto kumthamini Mwenyezi Mungu, anatutia bakora na mkwaju wa wali chakula. Anasema hivi hivi, chakula hichi wali na maharage huu, leo utanikoma leo. Anaambiwa usiseme hivyo, sema mtakula insha Allah. Anasema huu, leo nikishuka kwenye jukwaa hili saa 10 huu utanitambua. Hatimaye anatia tonge moja mtu, lukma moja kwenye mdomo, pale pale Mwenyezi Mungu kaikatalisha mishipa, haikubali kuvuta kabisa chakula. Akitazama hivi hivi anatapika kabisa mtu, kijana barobaro, kipofu cheupe kinamtoka hakadha. Anaambiwa na wenzake, si uliambiwa wewe? Kila akijaribu chakula kinasema mimi hilo haitowezekana kabisa kuingia ndani leo. Anakivutia subra, anaambiwa wenzake, anaambia itabidi mwekeni cha kwake pembeni, mtulieni chakula baadaye saa 10 mpaka ile inafikia saa 11 anaingiza tonge tena. Wallahi alazim, hilo tokeo limetokea waziwazi katika Unguja hii, chakula kimekataa kwa kijana barobaro. Hatimaye chakula hakukila kabisa kabisa, akaenda kuwapa watoto, hakikwenda hata tonge moja kwenye mdomo wake. Mwingine apatikane chakula wali wali, basi wallahi alazim unamtoa mtu roho, anapoteza maisha kwa sababu ya wali. Kala tonge moja imempalia ikaziba pumzi, basi ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Pale pale mtu kapinduka akaenda zake akhira. Utamkuta mwanadamu ule ufadhili yake uliokuwa mkubwa kabisa, anakula chakula kwa mkono wa kusoto kabisa, na matusi yanamtoka, na hata kumtaja Mola wake hamtaji kabisa. Kwa hivyo Uislamu bana ni dini iliyokamilika. Uislamu ndiyo dini ya maumbile. Sheria inasema yushra'u, panawekewa sheria kabisa kabisa, lilakil, kwa yule mlaji, asije akachukulia ni chombo cha maskara sana, hicho sio cha maskara, utakwenda na maji.
Pengine imekukalia vizuri biriani, unaona leo hapa itanikoma hii, kumbe mle ndani mna kijijiba kidogo tu katika kukatakata ile, watu hawakukata kabisa kwa mashine, wamekatakata kwa mashoka hakadha. Unapokata kwa mashoka, vibanzi vile vya mifupa ya nyama ya ng'ombe ile vinakuwa vingine vinabakia ndani ya wali kabisa. Hatimaye unahisi kwamba unachukua tonge nzuri inakuja kukuchoma kabisa kwenye shingo hapa, hautoki, hautoki, utashika kukohoa. Hatimaye mwingine, kitu ambacho imetokea Unguja hii, pande la nyama linakwama hapa kwenye roho. Watu ushauri mahospital, anatokea mtu ambaye amemjaalia Mwenyezi Mungu akili, anambia mtu au anampiga katika sehemu ya mgongo, chuma kinatoka kabisa kwa spidi kubwa. Hakadha. Atadharau vipi kiumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu kuto kumtaja kwenye chakula wakati anakula? Atadharau vipi Muislamu mambo ya kumtaja Mwenyezi Mungu Mola wake kwenye chakula wakati ambapo bakora ndo kama hizi tunazishuhudia kwa macho yetu? Basi kabla ya kufikwa na hayo, unamuomba Mwenyezi Mungu msaada mkubwa sana kusaidie. Altasmiyatu, kumtaja Mwenyezi Mungu chakula kile kinapofika kwenye tumbo, isiwe tena tumbo hilo likachafuka ikawa ndio sababu ya mimi kuharisha au kupindwa na tumbo likaniuma kwa sana, mpaka sasa ikafikia wakati pesa zitoke kwa sababu ya chakula hichi. Hapana, namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa wakati mimi ninakula chakula hichi nikile kwa salama, na kikifika tumboni kiende kwa salama kabisa, na kutoka kitoke kwa salama usalimini. Wal aklu bil yamini, na kula mtu kwa mkono wa kulia. Hii ni amri ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Wa min hafatai at-ta'ami, na mtu ale mule pembezoni makile chakula, la min wasatihi, asili pale katikati akaondoa baraka wengine wasipate. Hapana kabisa. Watu wengine hawana ustaarabu kabisa kabisa wa kula. Utaona yaduhu, mkono wake unachupa katika maeneo ambayo anakula yale, unakwenda upande mwingine, pengine unakwenda katikati kule. Na kama itakuwa ni mchuzi wa maharage atauondoa wote kabisa kabisa, awalishe wenzake chakula kikavu. Wako katika binadamu wengine wazee, wengine vijana, hawana ustaarabu kabisa kabisa wa kula. Au unamkuta mwingine anainua tonge ile, halafu anatoa chakula kilichoko kwenye mdomo wake na mkono wake akikumutia kwenye sahani. Wenzake aliokaa nao wanamwambia, sisi tushashiba kwa sasa hivi kwa sababu tumepita maeneo fulani tumekula, kwa hivyo endelea mzee, tunakuomba ruhusa ya kunawa sisi, tunanawa sisi hapa. Kumbe wenzake wana njaa, wamemwachia binafsi mtu mzima pale alipo chakula. Kwa kukosa mafunzo kabisa tangu mapema, mtoto mdogo hakupewa mafunzo, anazoea tabia hizi mpaka inafikia wakati watu wanaachiwa chakula kabisa, mtu mzima. Tayib. Basi atakiwa wa min hafatai at-ta'ami, na ale mtu pembezoni mwa kile chakula, la min wasatihi, asili pale katikati akaiondoa baraka yote. Wa mimma yali, na katika sehemu, wa mimma yalihi, na katika sehemu ambayo ya mbele yake inamuelekea, ile ndiyo sehemu ambayo anatakiwa mtu ale. Wa yal'iqu, na baada ya kumaliza kula anatakiwa arambe mtu asabiahu, vile vidole vyake anatakiwa arambe mtu, kwa sababu hajui katika sehemu gani Mwenyezi Mungu ameweka baraka ndani ya chakula kile. Annabiyu sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas, Qala, amesema albarakatu, Mtume amesema baraka za kile chakula tanzilu min wasati taame, zinateremka juu, zinakuja kwenye chakula pale katikati pale, ndipo zinapotokea baraka pale, zinakaa pale, zinaishi pale. Fakulu, Mtume akaambia sasa wafuasi wake, kwa hivyo kwa kuwa baraka zinatoka mbinguni zinakuja pale katikati ya chakula, fakulu min hafataihi, kuleni pembezoni mwa kile chakula, kila mmoja apate baraka hizo. Wala taakulu min wasatihi, na wala msile katikati ya kile chakula ambacho kilichopo pale. Na katika upande mwingine ambako amepokea Abu Daud anasema idha akala ahadukum ta'ama, iwapo atakula mmoja wenu chakula, fala yakul, asile kabisa kabisa, a'la safhati, kule juu ya ile sahani, chakula kiko juu, akaanza kula kule mwanzo. Walakin, lakini liyakul min asfaliha, ale kwanza chini huku, aanze chini kabisa. Fa innal barakata, kwa sababu baraka wakati anakula, tanzilu min a'laha, zinashuka kutoka juu zinakuja kwenye pale chakula. Asile pale kwanza, anatakiwa aanze huko pembeni, ale chini kabisa. Tayib, hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud wa sahahahu al-Imam al-Albani. Tayib, wayal'iqu, na anatakiwa mtu arambe asabi'ahu, vile vidole vyake, wala si ya uchafu. Ndiyo sheria alivyoelekezwa mtu wa arambe vidole vyake, wasafhata, na ile sahani yote airambe. Maskini, kwa kuto Waislamu kufahamu sheria Mwenyezi Mungu, anaona ustaarabu, pengine ameenda pahala ana njaa hivyo, ana njaa kabisa kabisa, unajua kabisa kwa chakula hichi huyu atakimaliza huyu, lakini anajisikia ustaarabu ambao hauna dini. Ustaarabu wa kizungu, anakula kidogo pale anakibakisha hakadha, aonekanike kwamba yeye ni mstaarabu, kumbe ujinga kabisa. Na ile akionekanika kwamba labda huyu amekuja kwenye mkahawa fulani, huyu mpaka sahani anaramba, ataonekanika kwamba mlaji sana huyu, mroho sana huyu, kumbe sivyo, mbavu sana. Wao ndio wapumbavu, wao ndio wajinga, kwa sababu sheria inavyotakiwa ni kwamba mtu arambe kabisa ile sahani, hajui baraka zimefichwa katika sehemu gani kwenye kile chakula. Walhamdu, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile kukupa nafasi, chakula kimekwenda salama, umekula salama kabisa mpaka ile unaondoka pale huko fiti kabisa. Hapa lazima utoe tamko la alhamdulillahi. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi at'amani hadha at'ama, ambaye amenilisha chakula hichi ladhidhan, kilichokuwa kitamu, walam yaj'alhu qabihan, na wala Mwenyezi Mungu hakukifanya chakula hichi kikawa ni kibaya kinanuka, bidhunubi, kwa sababu ya madhambi yangu niliyonayo. Au kama pengine labda atakunywa maji, atakunywa juice, basi anatakiwa aseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi asharabani hadha almaa, ambaye ameniisha maji haya, birahmatihi, kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu kwangu, ananihurumia, hataki anitese, hataki niumie. Walam yaj'alhu, na Mwenyezi Mungu maji haya hakuyafanya kabisa milhan, ni chumvi, bidhunubi, kwa sababu ya madhambi niliyonayo. Amekupa namna ya kupika chakula, umekitengeneza vizuri kabisa kabisa, inatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Walhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu inda alfaraghi, wakati wa kumaliza chakula hicho. Waduai, na pia kumuomba Mwenyezi Mungu kheri na baraka ya chakula hicho, na kumuomba Mwenyezi Mungu akupe chengine baada ya hicho. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wala yakulu, na wala asile kabisa mtu muttakian, akiwa kaigemea pahala hivi. Katika utaratibu hautakikani kabisa mtu akula huku akiwa ameegemea pahala, anaonesha jeuri mbele ya Mola wake. Mtume anasema mimi sitoweza kabisa kula hali ya kuwa nimeegemea pahala.